Mfuatiliaji wa Top Level TZ, leo ni time nyingine ndani ya Top Level TZ tukiwa tumekutana na Inspector Harun Babu, mkongwe kabisa, legend wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, tunaweza kusema waanzilishi kabisa wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Inspector Harun, mambo ni aje?
Mambo poa kabisa.
Issue kama kawaida, mambo yanaenda.
Level
Naona kijamwezi nini, mambo mapigo yale ya vijana bado yanaenda.
yanaenda sana.
Bwana, wewe ni moja kati ya wasanii pia ambao wamegoma kuzeeka kabisa Bongo.
Yeah, unajua wanasema fashion goes come around. Kwa hiyo ili uendane na soko lazima uende kama styles zinabadilika na wewe unajichange, ukiweza kumaintain ndio hivyo. Tuko na wadogo zetu tunaishi na wao, wanaona da brother, kila nikimkuta yuko kwenye level zile zile, ndo respect na heshima na nidhamu inakuwepo.
Leo tunakuona huko hapa kwenye Mwalimu Festival. Wewe unaweza ukazungumziaje labda ili tamasha ambao ndo nahisi ndo mwaka wa kwanza limeanza kufanyika mwaka huu? Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje, labda itakuwa na manufaa yote kwa wasanii ama wewe unaionaje?
Ni kitu kikubwa sana. Kwanza tuna mwenzi baba wa taifa hili ambaye pia ni yeye alikuwa msanii anapenda sanaa. Jambo la pili ni mawazo chanya ambayo yamepelekwa kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kitu kizuri anachokifanya kuijenga Tanzania mpya inayoelekea kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo ni mchango mkubwa ambao umeweka communication kati ya wasanii na serikali. Serikali inajua sisi tunachofanya na inatusupport, lakini sisi tunaunga mkono vipi juhudi za serikali? Wakaona wenzetu marais wa mashirikisho pamoja na watu wa Bongo Movie na wadhamini wote kupitia chama chetu cha muziki Tanzania, Shirikisho la Muziki Tanzania BASATA, Tanzania Music Copyrights COSOTA, kwa pamoja wakaja na hii idea ya wazo la kutengeneza hii Mwalimu Art Festival. Ni kitu kikubwa ambacho kitakuwa kinatujumuisha pamoja. Tuna matamasha mengi, tuna Tigo Fiesta, tuna Wasafi Festival, tuna Mziki Mnene. Hiyo inaleta chachu sasa ya kutengeneza uwanja mpana, kwa sababu wasanii wako wengi. Tamasha likibaki moja, kuna wengine wanakuwa kama wanabaguliwa, wameachwa. Siwezi kusema uongo kwamba labda Wasafi Festival kwa bajeti yao hawezi kuchukua wasanii wote, Mziki Mnene hawezi kuchukua wasanii wote, Fiesta hawezi kuchukua wasanii wote, lakini yanapoongezeka mafestival, matamasha kama haya makubwa, ina maana uwanja unakuwa mpana wa sanaa. Sisi tunajigawanya vizuri kuweza kujipatia kipato chetu, kulipa kodi ya serikali, kuendesha familia zetu na kuleta mchango wa kujenga taifa letu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekifurahia sana, kinaleta changamoto kati ya waandaaji na waandaaji, wanafanya maboresho zaidi na wao wanafikiria kwamba fulani aliperform vizuri sana, nimchukue, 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 vitu kama hizo. Kwa hiyo imeongezeka ajira, imeongezeka fursa sasa kwenye mziki wa kizazi kipya. Pia tumefungua mianya mingine ya kuaminiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kumbe tuna mawazo chanya, tumekuja na wazo zuri la kumwenzi baba wa taifa. Wakati huo huo hilo wazo ndani yake linaajiri watu, lina nafasi pana na kuweza kusababisha watu wakajiingizia kipato chao cha kila siku na kufanya watoto wapishane kwenda chooni na waende shuleni pia.
Na kuna mfuko umeanzishwa pale leo na unasemekana kuwa wale wasanii ambao wamejiunga mule wanaweza kupatiwa mikopo wakawa wanakopeshwa pesa. Wewe hii unaitazamaje? Itakuwa ni jambo zuri sana kwa wasanii kwa sababu utakuwa labda msanii ukiwa unataka mkopo unaweza kukopeshwa pesa. Wewe unaichukuliaje?
Lile ni swala la ambalo serikali lilipitisha takriban miaka miwili nyuma iliyopita kwamba serikali kwa kuonelea sanaa ya Tanzania isiteketee au isipotee, kwa sababu sio wasanii wote ambao wamefanikiwa. Kuna wasanii wengine wanahitaji watu wa kuwafanyia investment.
Sasa serikali kwa kutambua mchango wa sanaa yetu, kwa kutambua mchango wa wanamuziki na sanaa nyingine yote kwa ujumla, wakaona watawasaidiaje hawa watu wa filamu, watu wa muziki wa Bongo Flava, muziki ya dance na wengine. Wakaona kwenye wilaya zetu kuna investment kubwa sana, wanakusanya mapato mengi sana kwa mwaka, ambayo katika hayo mapato kama ulivyomsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, hayo mapato 10% itengwe kwa ajili ya wasanii, na kuna asilimia zingine zitaenda kwa watu wenye mahitaji maalum, na asilimia nyingine itaenda kwa kina mama, wajane na wanawake au wajasiriamali. Umeelewa? Kwa hiyo unaona sasa tunasonga mbele, tumefungua ukurasa mwingine. Ni idea nzuri sana ya serikali yetu pendwa, na ni jambo jema la kulishukuru, kwa sababu tayari wakuu wa mikoa wameamrishwa na Mheshimiwa Waziri wasimamie hilo zoezi kwenye wilaya. Ina maana hata mtu akiwa Buseresere, Katoro, Chato kwenye wilaya yake, yeye akiwa msanii mzuri, ana misingi mizuri, anataka kutoka sasa, ana haja ya kutafuta mtu wa kuja kufanya investment. Ina maana kama kweli ana kipaji cha ukweli, atatafuta kutengeneza management ya kwake, ataenda kukopa hela za serikali, ataendesha biashara yake kwa sababu ni mkopo hauna riba, atafanikiwa na atatoka. Kwa hiyo kilio cha sanaa kinaelekea kwenye kutatuka. Kinatatuka kwa sababu pia serikali imeunganisha mihimili ambayo ilikuwa iko tofauti kama COSOTA, BASATA na wizara yetu kimekuwa kitu kimoja. Ni kazi kubwa sana aliyofanya Mheshimiwa Waziri wetu Mwakyembe. Umeona, amefanya kazi kubwa sana ya kuweza kuiweka sanaa vizuri katika wizara yetu ya sanaa, utamaduni na michezo.
Na Inspector Harun, kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, nyie ni wasanii ambao mliiti sana hapo miaka ya nyuma, lakini tumeona hapa juzi kati mlipewa matamasha fulani, mlipiga show moja kubwa sana. Hii inatokana ni kwa nini mnakuwa ni wasanii ambao mnakaa sana nje ya mchezo, lakini mnapopewa nafasi ndogo huwa mnafanya vitu, yaani mnafanya vitu vikubwa na wakati mnakuwa sometimes hamna hata ngoma mpya. Hii inatokana ni kwa nini watu wa
Unajua kwenye sanaa kuna mabadiliko makubwa ya strategy ambazo watu wanatumia. Ma artist wengi wengine wamekuwa ma MC wa studios tu, lakini hawajiandai kuhusu performance, na bado kwa sababu imeshakuwa ajira, wengine wanafanya kuwa kimbilio. Lakini ukitazama sura ya mwanamuziki kama Diamond Platnumz, unamuona kabisa anavyofanya arrangement ya show yake, na akija anafanya kitu cha maana, na hajawahi kumuona amefanya kitu ambacho kimeenda tofauti. Hiyo inatokana na platform ambazo wanatumia vijana sasa hivi. Mtu akitoa single moja amehit, anaona sina muda wa kufanya mazoezi na nini, wengi wanaanguka. Lakini ukiangalia Diamond performance zake anajiandaa, ukimwangalia Madee hata siku ile amefanya performance nzuri. Ukiangalia wakongwe, kwa sababu tayari wana ile idea ya kuwa stage inataka nini, watu wanataka nini. Usiwe tu msanii wa kuishia kurekodi studio, kutoa hit zikaishia kwenye social network, lakini pia watu wanahitaji burudani na utengeneze mziki ambao utaishi. Sasa vijana baadhi yao, sitaki kuwataja nani wala nani, wanapoteza ile identity ya kuwa wao ni nani na watengeneze mziki ambao unaishi na wanajisahau kwenye stage. Hilo ndio tatizo kubwa.
vipi kuhusu track, kuhusu kuachia ngoma, Inspector Harun? Watu wanataka kuona kazi uko unaachia kazi
Ngoma zinakuja nyingi tu. So sio kwamba tulikaa tu, project zinaendelea, ngoma zinakuja, au sio?
Na nyimbo ile ambayo inasubiriwa kwa sana ni ile nyimbo ambayo inataka upige na msanii wa pale WCB, kwa sababu tumesikia Mondi pale hajasema chochote, ila Mondi amesikia. Kwa hiyo inawezekana ikawa tayari ombi limepitishwa ama la. Wewe pale WCB, wewe nani ungemchagua pale kama ungepewa nafasi hiyo?
Mimi wasanii wa Tanzania wote wadogo zangu, halafu nawapenda. Yaani mtu yoyote ikitokea akaambiwa afanye kazi na mimi, fresh kabisa.
Tetesi
Hata CEO mwenyewe fresh, kwa sababu yule ni mtu ambaye anapenda ma legends, Sio mbinafsi, Diamond ni mdogo wetu, umeona eh?
kuna
Ambaye yeye ana share idea na watu tofauti tofauti. Ni mtu ambaye anapenda kujifunza kila siku, lazima tumpe sifa zake. Kwa hiyo ikitokea yoyote ule nafanya naye.
Sisi tayari wewe unazungumziaje Rayvanny tayari kuna zile za chini kwa chini hizi?
Mimi sijakutana na Bostare, sijakutana na Sallam SK, sijakutana na Mkubwa Fella, ila hata huyo mdogo wangu sijaonana naye, kwa hiyo siwezi kuthibitisha hilo.
Okay.
Ikitokea itakuwa good mzee.
Okay.